Tuliona kwamba kulikuwa na kama lita milioni 4.3 ambayo ilisafirishwa kutoka Dar es Salaam kati ya mwezi wa Oktoba 2014 na Disemba 2015 kwa ajili ya matumizi ya migodi mitatu: Buzwagi, Bulyanhulu na Geita. Hata hivyo, nyaraka za uthibitisho wa mafuta hayo kufika katika vituo hivyo hazikutolewa. Kwa maana hiyo hatuna ushahidi wa uhakika kwamba mafuta haya yalifika katika vituo ambavyo vililengwa, kwa hiyo yalitumika kwa matumizi ambayo yalikusudiwa. Pia tuliona kwamba ulikuwa na lita kama milioni 20.8 za mafuta ambayo yapelekwa kwa msamaha wa kodi, ambayo kodi yenyewe ilikuwa inafikia shilingi bilioni 10.2 kwa ajili ya mgodi wa Buzwagi katika kipindi cha miezi 18 kuanzia Julai 2014 hadi Disemba 2015. Haya mafuta yalisafirishwa lakini hayakufikia Buzwagi, yalipelekwa kwenye kampuni moja inaitwa MS Agreco, ambao hao ni wakandarasi, subcontractors. Ni subcontractors wa Buzwagi. Sasa subcontractor si ambaye anatakiwa apate msamaha wa kodi. Msamaha wa kodi ni kwa principal. Sasa principal anampa subcontractor. Kimsingi ilitakiwa TRA wamfuate subcontractor wapate ule msamaha ambao ulitolewa, lakini jambo hilo halikufanyika. Kwa hiyo ushauri wetu kama TRA wafuatilie tena mambo haya ili kuangalia pale ambapo mafuta yametumika katika eneo ambalo halikukusudiwa, kodi zikusanywe na taifa lipate faida ya kodi zile.